Tunza. Tunza. Tunza, karibu katika kijiji ambacho wewe umezaliwa. Tena umefika wakati mwafaka ambao sisi tunaweza kutimiza jambo letu.
Wewe mtoto, umelijuaje jina langu? Hali ya kuwa nimeondoka katika kijiji hiki miaka 10 au 14 sasa imepita. Ina maana hata kama uko umezaliwa, huna uwezo wa kulikumbuka jina langu mpaka sasa.
Acha kuuliza maswali ambayo majibu yake ni maswali pia. Na nikupe ushauri tu, unapoenda usigusane, usiongee na hamna kusalimiana na mtu mpaka ufike unapoenda. Na kingine, jiamini, akili yako ina uwezo wa kukufikisha salama unapotaka kwenda pasipo kumuuliza mtu njia.
Sasa inawezekana vipi? Kwenda sehemu
Jua la utosi.
Nyonde. Nyonde.
Abe baba. Abe baba.
Kaniwekee pale ninapoziwekaga. Na kisha uandae kile chungu. Maana katoto ameshamaliza kila kitu. Yuko njiani karibu anafika. Safari hii hatuhitaji kufanya makosa. Maana adui yetu hajalala. Yuko macho. Tukijichanganya tu itakuwa tatizo. Hatuhitaji kufanya uzembe.
Sawa baba, nimekuelewa.
We Kigozi. Kigozi. We Kigozi wewe. Ah, we mimi udote na alafu kunyoa tu hapa. Acha ujinga huo. Sasa umesikia? Nataka nikuagize. Leo ni siku ya mnada. Chukua misukule miwili ya kike, peleka mnadani ukauze ili tupate pesa ya kulisha misukule ya kiume. Kama unavyojua sasa mvua zimeanza, ni msimu wa kulima. Sawa? Kwa hiyo tupate posho ya kutosha, misukule ipate kushiba. Sasa baada ya kutekeleza maagizo yangu, unafuata akili zako kama zinavyokutuma libichwa hili. Haya, mimi nakwenda mara moja kwa Shinoga shako hapa, sawa? Fuata hayo ninayokuagiza.
Baba.
Tunza, binti yangu, naomba nisikize kwa makini sana. Vua hizo sendo zako. Geuka nyuma na uje hapa kinyume nyume.
Lakini baba,
Naomba unielewe Tunza. Fanya kama nilivyokuelekeza.
We Kigozi, unaenda wapi na hii mizukule?
Naenda mnadani kuuza.
Kwa hiyo wewe na baba yako ndo kazi yenu kuuza mizukule, si ndio? Sasa sikia, mimi nahitaji hiyo mizukule, nina kazi nayo.
Sasa sikia, tulianza moja. Twende mpaka mnadani mimi nikauze, afu napola nauzia. Sasa ukipola mimi hapa hela napata.
Kabla sijatumia nguvu zangu, maana nitakuja nikusambaratishe mara moja. Naomba nipatie mizukule niondoke nayo, la sivyo nitakuja nikufinya hiyo makende yako. Sijui tunaelewana?
Ah, lakini hapa
Hakuna cha lakini, pisha.
Tayari. Tayari. Mnataka nini jamani katika kijiji jamani? Mnataka roho yangu? Mimba hii sasa ni ya tatu. Ya kwanza mmechukua, ya pili mmechukua. Mbona mna huruma na mimi jamani? Kama basi baba mtuua tuani basi niuani. Sio shida mnakuja kama nini jamani mnaonipa? Nakosa furaha kila siku katika hichi kijiji. Kila ninachofanya nakosea. Shida ni nini au shida kuishi kwenye hichi kijiji jamani? Asa tuoni. Tuoni tu nishakata tamaa kuishi kwenye hichi kijiji. Mbona hamna huruma basi jamani? Tuoni basi.
Vipi Kigozi, mbona naona kama umekuwa mpole sana? Umetekeleza kweli maagizo yangu wewe?
Akati atoka hapa mshukule aenda mnadani. Afika njiani pale, mimi niko mbele, mshukule kwa nyuma. Akatokea Nyonde mtoto wa fundi. Afika pale akasema nimpe mshukule. Mimi nikaa nabisha nabisha. Akasema mimi nitakata haya nayo ninginia. Nikaona saa hii mali muhimu sana. Hata kama japokuwa sina mke, mishukule ya kike mimi waga natumia tumia. Kwa hiyo yeye kachukua kaondoka nayo. Ndio hivi nimerudi hapo. Kwa hiyo hapo mishukule imeibiwa. Si imeibiwa, si mtapeliwa, sijui.
Nyonde mtoto wa fundi amekupola misukule?
Hivi huyu mzee Fundi ananitafutia nini mimi? Ananitafutia nini? Hivi aje kijua kichwa hiki kama kimevurugwa tayari eh? Anaendelea kunivuruga mimi kweli? Mzee Fundi. Ugomvi wa sisi wakubwa anawaingiza watoto. Kweli? Kweli? Hiyo mbona hainiingia akilini? Hey, hajanijua vizuri. Anataka kuujua upande wangu wa pili. Umesikia Kigozi? Umeona hii mimba ya mchanga kabisa kabisa nimeitoa. Tena bado inanukia, umeona? Safi kabisa. Nikisha kuwa katoto kachanga na kuwa na nguvu mara mbili ya nguvu nilizo nazo. Na kuwa moto wa kutisha mtaani hapa. Ndamalizana naye mwenyewe. Wewe tulia. Mimi ngoja nikatafune kwanza haka kamimba kachanga. Nikirudi ndajua nini nifanye. Huyu kachokoza moto. Hataki kuishi.
Mdogo wangu, mimi bado sijaelewa. Maana kila nikikaa najiuliza maswali alafu majibu sipati. Naingia katika hiki kijiji. Ni mauzauza mpaka nafika hapa nyumbani. Nafika hapa tena nyumbani ni mazonge mazonge. Sielewi. Yaani sijazoea kijiji chetu kuwa hivi. Kijiji kimpoa. Familia haina furaha. Niambie mdogo wangu, au kuna kitu ambacho mimi sikielewi? Maana muda mrefu nimeondoka, wewe ndio wakunielekeza matatizo hapo nyumbani.